Says, let us go across to the other side.
Na msomaji atatusomea katika Luka sura 8 mstari wa 22 hadi 25.
And our reader will read in the book of Luke 8, 22nd and to 25th.
Some Injili ya Luka Mtakatifu sura yake ya 8 mstari wake wa 22 mpaka 25. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ngambo ya ziwa. Wakateka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Amka. Akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji, navyo vyamtii? Amen.
Amen. Kwa Kiingereza.
I'm going to read in English. Luke 8, 22 to 25. One day Jesus got into a boat with his disciples and said to them, "Let us go across to the other side of the lake." So they started out. As they were sailing, Jesus fell asleep. Suddenly, a strong wind blew down on the lake, and the other boat began to fill with water, so that they were all in great danger. The disciples went to Jesus and woke him up, saying, "Master, Master, we are about to die." Jesus got up and gave an order to the wind and the strong water. They died down and there was a great calm. Then he said to them, "Disciples, where is your faith?" But they were amazed and afraid. And they said to one another, "Who is this man? He gave orders to the wind and waves, and they obey him."
Amen.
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 Siku moja katika kazi ya Yesu
I wonder the work of Jesus
na misio ilileta Yesu dunia
and the mission which brought Jesus here in the earth.
ilikuwa ni kuhubiri habari njema kwa mataifa.
It was to announce the good news to the nation.
Ni kuhubiri habari njema kwa mataifa, kuionyesha habari ya ufalme wa Mungu.
It was to go announce the great news to the nation. They were trying to show that the good news of the kingdom of heaven.
Na katika kazi yake alikuwa anaingia kwa kijiji kwa kijiji,
And his work, he was going village to village and country to country.
alikuwa anaingia mji kwa mji. Na Biblia inasema siku moja akaingia Galilaya.
And one day the Bible said that he went to Galilee.
Siku moja akaingia Galilaya, akakuta mwanamke anaitwa Maria Magdalena.
He went to Galilee. And you find a woman called by the name of Mary Magdalene.
Na huyo Maria alikuwa na mapepo.
And that woman had demons inside of her.
Yesu sababu alikuwa akifundisha na kuponya,
Because Jesus was teaching and also healing,
akaponya Maria Magdalena mapepo 7 ambayo ilikuwa inamsumbua.
he healed Mary Magdalene, which had 7 demons inside of her.
Na katika safari yake tu akaingia ndani ya chombo,
And in his journey, he went inside of a boat.
akaambia mitume yake, twende ngambo,
And he told his disciples, "Let us go to the other side.
tuvuke ngambo.
Let us go abroad."
Akaambia mitume yake twende ngambo.
He told his disciples, "Let us go."
Na ndio kwenye kichwa ya neno ya asubuhi ya leo iko inasema twende ngambo.
And that's what our topic is for today. He said, "Let us go across."
Na hiyo kichwa ya neno ina mambo mawili.
And that topic has two main points.
Kuna kwa ya kwanza twende,
The first one is let's go.
na ya pili ngambo.
Other side.
Mpunguze kidogo samahani. Mikrofoni punguza kidogo, unafanya fujo sana. Twende ngambo.
Let us go across.
Ambia mwenzako twende ngambo.
Tell your neighbor, let us go.
Geukia mwenzako mwambie, je, uko tayari kwenda ngambo?
Turn around to your friend and ask them, are you ready to go to the other side?
Je, uko tayari kwenda ngambo? Maana kuna ile Yesu anasema twende.
Because there is something that just said, let us go.
Twende, twende ni kusema kukutosha pale kwenye ulikuwa.
To go means to take you away from where you are.
Maana hauwezi kufanya safari bila kufanya hatua.
Because you cannot plan a trip without taking some other level.
Ndio maana Yesu akamwambia kwanza tutoke hapa, twende.
And that's the reason why Jesus Them, let us move from here and let us go.
Tutoke hapa nyikani, tutoke hapa mdunia, tutoke hapa kwenye tuko, kwenye hatufanye movement.
Let us move from where we are, we don't have any movement.
Tufanye movement, tufanye hatua ya kutoka hapa kwenye tuko na tuelekee kwenye tuko tunaenda.
Let us make some movement to go where we are planning.
Maana balikuwa nje ya maji.
Because they were outside of water.
Biblia inasema ile mashua ilikuwa inasimama nje ya maji.
The Bible said that the boat was outside of the water.
Yesu akakuja akaingia ndani ya mashua.
And Jesus came and entered inside of the boat.
Mitume yake nao wakaingia ndani ya mashua.
And also the disciples came and got inside.
Inawezekana na kulikuwa umati ambao ulikuwa unawafuata.
Maybe it's possible there were people who was following them also.
Lakini Yesu akawaambia tusibakie mwa hii position yenye tuko nayo.
But Jesus told them we should not stay in the same position that we had.
Maana misio ya Yesu haiko kubakia mu position moja.
Because Jesus' mission is not to stay in the same position.
Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu mwenye uko mu position moja.
You cannot be a servant of God in the same position.
Hauwezi kuwa mwimbaji mwenye uko mu position moja.
You cannot be a singer if you have the same position.
Hauwezi kuwa nabii mwenye uko mu position moja.
You cannot be a prophet without having the same ministry.
Ndio maana Yesu aliangalia akasema, kusudi nitoshe hapa mitume mu distraction.
And that's what Jesus looked and said. Because in order for me to remove this disciple from distractions,
Nibatoshe mu mawazo yenye walikuwa nayo.
to take them from the thought that they had, we must
Inaomba tutoke hapa. Tutoke mu dimension yenye tuko ndani.
move from the dimension that the situation that we are in,
Tutoke mu hali yenye tuko ndani. Tutoke mwa hii dunia yenye tuko ndani.
the world where we are living right now.
Tufanye hatua ya kwenda nje ya dunia.
Let's make some steps to go outside of the world.
Tufanye hatua ya kwenda nje hapa kwenye tuko.
Let us make some steps to go outside of where we are.
Akawaambia twende ngambo.
And he told them, let us go to the south.
Unajua kila kitu ambacho unafanya hatua,
You know, everything that you are taking steps, take the step with Jesus.
fanya hatua na Yesu. Mambo ya kushangaza leo,
The surprising things today.
watu wengi wanafanya hatua bila Yesu.
A lot of people do take their own step without engaging Jesus.
Kila kitu yenye unafanya, fanya na Yesu.
Everything that you are doing, do with Jesus Christ.
Katika safari yako ya ndoa,
In your trip of marriage, do it with Jesus.
fanya na Yesu. Juu ya kazi yako, fanya na Yesu.
In your job, engage Jesus.
Unajua Musa, Mungu akamwambia peleka wana wa Israeli.
You know Moses, God told him that took the children of Israel.
Musa akasema, Baba, sitaenda kama wewe hukuenda nami.
And Moses said, I cannot go if you did not go with me.
Maana alijua kama kubite yenye mimi naweza fanya,
Because he knew if even everything that I'm going to,
nikilifanya bila Mungu ni sans effet.
if I do without God, it's nothing.
Ndio maana kila kitu tunaweza fanya, tufanye hatua ya kwenda ngambo pamoja na Kristo.
That's why everything that you might be able to do, we should do that with Jesus Christ.
Maana hakuna hatua yenye tunaweza fanya si peke yetu.
Because there's no step that we can take without our own.
Kama tunaweza kujipigania si peke, ni kusema hatuna nguvu ya kushinda pepo za shetani,
If we can fight on our own, it's saying that we do not have the power of overcoming, or we do not have the power of overcoming Satan.
wala hatuna nguvu ya kumshinda shetani. Peke yetu hatuwezi piganisha shetani.
Ourselves we cannot fight by Satan.
Hata mimi niko na nguvu ya kushinda shetani.
And he said, I do have the power of fighting Satan.
Nani alikwambia kama wewe una uwezo wa kushinda shetani?
Who tell you that you have the power of overcoming Satan?
Kwao na shetani ilikuwa mbinguni.
The home of Satan was in heaven.
Ndio kwao.
That's where he used to be.
Ndio kwenye alikuwa anaishi.
That's where he used to live.
Alikuwa anamuita zamani l'étoile du matin.
They used to call him the morning star.
Ndio jina lake ilikuwa zamani.
That was his old name.
Lakini wakati alipokosa
But when he went against God, that's why they started calling him Satan.
ndio wakamuita shetani. Ni kusema siri za mbinguni yeye anazijua.
He's saying that the secrets of heaven, he knows it.
Na iko na nguvu zaidi ya jinsi sisi tunamwazia.
And he has the power more than what we think.
Shetani anaweza kukukimbia
Satan might run away from us
kama uko pamoja na Kristo.
if you are with Christ.
Hello?
Hello?
Amen.
Amen.
Shetani hawezi kukukimbia
Satan is not going to run away from you if you're just by yourself.
kama uko peke yako. Unajua kwa watu mingi walifanyia hatua ya mariage leo ambao alijichagulia yeye peke, akajichagulia hatua ya ndoa.
And you know there are so many people who went in and wedding. They went ahead and choose from themselves to do the wedding.
Lakini leo biko wanaregrete juu ya nini nilipataka huyu bwana.
But today they regret, why do I have this husband?
Leo biko wanaregrete wanasema huyu mwanamke kabutindi Mungu jua nini alikutanisha na huyu mwanamke.
Today they're cursing the wife and calling themselves of men.
Sababu ukiangalia ndani ya ndoa yao hamuna Mungu.
Because if you check inside of the marriage, there is no God.
Huko watu wengine wanakutanana mu maisha ya urafiki.
Some of them, they just made in friendly ways.
Lakini unakuta ndani ya ile urafiki hamuna presence ya Mungu.
But you find in those friendly ways, there is no the presence of God.
Kila kitu yenye tunaweza fanya kuwa na presence ya Mungu.
Everything that we have been able to do, we should have the presence of God.
Ndio maana Yesu saa ile aliambia mitume twende pamoja nami.
That's what Jesus Christ, when he told his disciples, let's go with me.
Sikia nikwambie,
Let me tell you,
mwana mpotevu
a lost child,
alikuwa roi des cochons.
he was
Alikuwa mfalme wa nguruwe.
He was a king of pigs.
Alikuwa mchunga, yeye ndiye alikuwa anaongoza nguruwe.
He was the one who guided all those pigs.
Pamoja na kukula makanda ya chakula ya nguruwe.
With even those food of pigs.
Lakini siku moja akashituka akasema la.
But one day he was surprised and said, wow.
Ilibidi siku moja ashituke na kutoka mwele pale kwenye alikuwa kufanya hatua.
He took him one day when they stand up and wake up and move from where he is.
Wakati alikamata tu decision ya kufanya hatua,
When he made the decision of moving forward,
alikuwa akifanya hatua moja, baba yake anafanya 10.
when he went to take one step, his father took 10 steps.
Sababu alikamata mara moja decision.
Because he took one right away the decision.
Sikia nikwambie, ukifanya hatua pamoja na Yesu,
Let me tell you, if you do this, taking your step with Jesus,
utakuwa unafanya moja, yeye anafanya 10.
if you do one step, he's doing 10 steps.
Anakuja juu ya maisha yako.
He's coming for you.
Haiko siku tunaenda kwenye Kristo tu, lakini yeye ndio anakuja mu maisha yetu.
He's not us to go where Christ is. But he's the one who's coming in our life.
Maana anasema ninakuja kwako, nitakula pamoja nawe.
Because he said, I'm coming to you. I'm going to be with you.
Kumbuka Zakayo alikamata hatua ya kumtafuta Kristo.
Remember Zachariah. He took the step of looking, searching for Jesus.
Akasema pamoja na ufupi wangu
And he said, with me being sure, I'm not going to be able to see Jesus.
mimi sitamuona Kristo. Maana mbele yangu kuna watu warefu, mbele yangu kuna milima, mbele yangu kuna kitu ambacho inanizuia, lakini kusudi na mimi nimuone, acha nifanye hatua.
Because in front of me there are tall people. In front of me there are mountains. In front of me there are things that is walking. But in order for me to see him, let me make some steps.
Biblia inasema akapanda juu ya mti ili amuone Kristo.
The Bible says, he went on top of the tree so that he can be able to see Jesus.
Hakupanda juu ya mti ili aone watu.
He did not go on top of the tree so that he can see people.
Hakupanda juu ya mti juu aone umati.
He did not go on top of the tree so that he can see all the people.
Lakini alipanda juu ya mti. Alipanda juu ya mti juu amuone Kristo.
But he went on top of the tree so that I can be able to see Christ.
Ile ni wingi wa imani ambayo ilikuwa ndani yake.
That was the quantity of faith that he had inside of him.
Akasema hii nataka nimuone huyo Kristo.
He said, I want to see that Jesus Christ.
Maana alisikia habari zake kwa mbali.
Because he heard his name, his stories from far away.
Akapanda juu ya mti.
And he went on top of the tree.
Biblia inasema hivi, wakati Kristo alipomuona, yeye Bwana wa Bwana alipomuona,
The Bible says this. When Christ saw him, him the Father or him the Lord of Lords, he was
Yesu alikuwa anasindikizwa na umati wa watu wengi.
God, Jesus was followed by so many people.
Lakini pamoja na ile umati hakutaja jina ya mtu yeyote.
But when those people were following him, he did not call anybody's name.
Lakini akamuona tu Zakayo.
But he only saw Zachariah.
Akamwambia Zakayo, shuka leo,
And he told him, come from the tree.
nitakuwa ndani. Akaingia ndani ya nyumba ya Zakayo.
I am going to be inside in your house today.
Kama Zakayo hakukamata hatua ya kubadilika,
If Zachariah did not take the step of changing, I do not know if Christ are going to enter here.
siwe kama Kristo angeingia ndani ya nyumba ya Zakayo. Lakini kama aliingia ndani ya nyumba ya Zakayo, sababu Zakayo alikamata hatua ya kusema nimtafute Bwana ili akuje kwangu.
But because Zachariah took the step of looking for Jesus or searching for him, Jesus went in his home.
Wakati Kristo aliingia ndani ya nyumba ya Zakayo,
When Christ went inside of his home,
akabadilisha mara moja roho ya Zakayo, akabadilisha mara moja tabia ya Zakayo.
he changed right away the heart of Zachariah and also his behavior.
Zakayo hakukuwa mtu wa kupana, akapana mali yake yote, sababu kuko kitu kipya ambacho kiliingia ndani ya nyumba yake, sababu kuko kitu kipya ambacho kiliingia ndani ya moyo wake, sababu kuko kitu kipya ambacho kiliingia ndani ya roho yake.
Zachariah was not person a giver, but he did give his all his money. Because there was something of God that was inside of his home. But because there was something new that went inside of the heart, because there was something new that went inside of the heart, we cannot do anything without having Christ.
Hatuwezi kufanya lolote bila kuwa na Kristo, maana yeye ndiye anakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yetu.
Because he's the one who has the power to change our life.
Akaambia wafuasi wake twende ngambo, maana yeye ndiye alijua ngambo kuko nini.
And he told his disciples, let us go to the side. Because he's the one who knows what is on the other side.
Mitume hawakujua kule ngambo kwetu naenda kuko nini.
The disciples did not know what was going on on the other side.
Walisikia tu sauti ya kusema twende ngambo.
They only heard the voice of let us go to the other side.
Biblia inasema hivi, alipowaambia waende ngambo,
The Bible says this. When he told them to go to the other side, he slept.
yeye akalala. Amen.
Amen.
Yeye akalala.
He slept.
Twende.
Let us go.
Kisha wewe unaniambia twende, unalala.
And you who tell me, let's go, and you sleeping.
Iko sababu mwenye alikuwa anasema bali muinvite, mwalimuinvite akukuya, na yeye anakuya.
It's just like our brother was here early. Somebody invited him, and the person who invited him did not come, but he came.
Twende.
Let us go.
Wewe unalala.
And you sleeping.
Sasa unalala na wewe unaniambia twende.
How can you sleep and you the one who tell us, let us go?
Mbona wewe unasema twende?
Ain't you the one who tell us, let us go?
Tulikuwa kule tuko nasikia masifa baki tuko na kufuata huko na ubiri unatuambia tuwaache twende.
Because of the way we were preaching, people are just following us. And now you say, let us leave them and let us go. And you're here sleeping.
Aenjo unalala. Sasa vile unalala mwanza tusaidia ni nani?
How can you sleep? Who's going to help us?
Amen.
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 Unajua kufanya hatua pamoja na Mungu
You know, taking step with God
ni zaidi ya kila kitu mu maisha ya mwanadamu.
is more than anything in human being's life.
Mimi nakumbuka baba yangu
I remember my father.
alikuwa anakunywa pombe sana zamani, bado alikuwa hayaokoka.
Before he received Christ, he was a drunkard.
Shida ile tulikuwa naishi Bukavu,
As we used to live back in Bukavu,
ngambo ya Bukavu huko Rwanda.
on the other side of Bukavu, there is Rwanda.
Ne baba alikuwa tunasikia, bwana tukutanane ngambo.
And when my father heard that, let us go meet across,
Balikuwa banaita twende ngambo.
they used to let us go to the other side.
Meyabo ngambo haikukuwa pamoja na Kristo.
But the side was not with Christ.
Ngambo yenye baba alikuwa anaenda akarudia analewa, siku moja akaingia akaangukia mumiba.
One day I decided where they used to go, he came so drunk.
Anatoka ngambo analewa kushinda chawa ya kishenzi.
He came on the other side and drank more than my lice of village.
Tukaanza anaanguka mumiba, tunaanza chomola miba mumili yake na nasikie iko mbali na kule.
And he had needles all over him. And he felt he's way, way far away.
Anatoka ngambo.
He's coming from the side.
Amen.
Amen.
Na nisema nao twende wapi?
They also said, let us go to the other side.
Nikusema unaweza kwenda ngambo na mwanadamu.
He said, you might go to the other side with the human being.
Mwanadamu anaweza kuambia twende ngambo.
And human being can tell you, let us go to the side.
Lakini ile ngambo yenye utaenda na mwanadamu haitakufanyia.
But the side that you go with the other human being is not going to help you.
Unaweza kwenda ngambo na mwanadamu kumbe unaleta mauti.
You might go with on the other side with a human being, but you're bringing death to you.
Unaweza kwenda ngambo na mwanadamu kumbe unaleta kudharauliwa.
You might go to the other side with a human being, but you bring a shame.
Maana ngambo kunakuwa mambo mengi.
Because on the other side, there's so many stuff going on.
Wengine wanaweza enda ngambo, unatoka ngambo na unajiuliza kwa nini nilienda ngambo.
Some other people can go to the other side and coming back asking themselves question, why did I go there?
Mbele ya mlango mzuri
In front of a beautiful door,
kulikuwa mtu mmoja alikuwa kiwete.
there were one person who was
Yeye alisimama tu mbele, alikuwa anaikala mbele ya mlango mzuri.
you were just sitting in front of the beautiful window door.
Lakini mambo ilikuwa yanatendeka ndani ya hii ngambo ingine ya mlango mzuri, yeye hakujua.
But thing that was happening on the behind the door, he did not know.
Sababu hakupata muda wa kuingia ndani ya kwenda ngambo.
Because he did not have time to go inside of the other side.
Sikia nikwambie, Biblia yangu inasema hivi, wakaingia ndani ya mashua, wakajipanga kwenda ngambo, wakasogeza mashua ndani ya maji.
Let me tell you. My Bible said they went inside of the boat and they prepared themselves. They put the machine on.
Mashua.
Yeah, the boats.
Nende kwa nenda. Wakasogeza mashua ndani ya maji.
And they pulled the boats inside of the water.
Mashua ikaingia maji.
And the ship started going in water.
Unajua ufunuo, revelation.
You know, in Revelation, water is the world, is the earth.
Mai ni dunia. Ni dunia. Ndio revelation inasema.
That's the Revelation said.
Na wao walitaka watoke ku dimension ya dunia.
And then they wanted to get away from the dimension of the world.
Watoke kwa hii hali ya kidunia yenye tuko ndani.
And they wanted to leave this situation of the world where we are living.
Watoke mu masentiments charnel.
And they wanted to get away from this, the
Matamaa za mwili.
feelings of the temptation of the world.
Unajua hauwezi tumikia Kristo kama ukingana na tamaa za mwili zingali zinakusumbua.
You know, you cannot work for Jesus if you have the temptation of the body.
Inaomba kwanza utoke mu masentiments charnel
That's bothering you. You must leave your temptation first in order for you to work for so that you can make Jesus.
ili ukutanane na Kristo. Lakini kama ungali mtu mwenye ungali anatawaliwa na masentiments charnel
But if you're a person who is the temptation is overcoming you, and you call yourself as a servant of God, and you call yourself as a good preacher,
na unajitai ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unajitai ya kwamba wewe ni mhubiri mzuri, unajitai ya kwamba wewe ni mwimbaji mzuri, na ungali na masentiments charnel, huko unapoteza muda bure.
and you call yourself as a good singer, and you still have those temptation of the world, you are just wasting your time.
Ni tafadhali ungiacha ili siku moja uokoke na kujitakasa.
It's better for you to leave all those things and start waiting for that day.
Hakuna mtu mwenye anaweza tumikia Mungu na masentiments charnel.
There's no one who can work for God with those temptations.
Hakuna mtu mwenye anaweza tumikia Mungu na tamaa za mwili zikingali zinambeba.
Nobody can work with God if the temptation of the world is still bothering you.
Maana yeye Mungu hachanganyishwi na kitu yoyote.
Because you cannot meet God with any temptation.
Kama unatumikia Mungu, kama ungali jua masentiments, bakia na sentiments charnel.
If you still walk, if you still God,
Acha wenye Kristo wabakie na Kristo Hapo.
If you steal into the world of temptation, just stumble.
Na ukikuwa Mkristo, hakikisha kama uko Mkristo
And if you are a child of God, make sure that you are a child of God.
kuliko kupoteza muda bure.
Instead of wasting your time, let us go to the side.
Twende ngambo. Twende ngambo.
Let us go across to the other side.
Wakaingia ndani ya mashua.
And they went inside of the boat.
Wakaenda.
And they went.
Amen.
Amen?
Naona kimya iko sana. Amen.
I see so much quiet.
Wakaingia ndani ya mashua.
They went inside of the boat.
Biblia yangu inasema hivi, wakafika katikati ya maji.
My Bible said this. And they went, there were point where they reached the middle of the water.
Yesu yeye alilala, hakuhangaika hata.
Jesus himself did not bother himself because he was sleeping.
Juu yeye aliweza sema twende ngambo, basi kwake maisha.
Because he's the one who said, let us go to the side. To him, it all was fine.
Unajua jua nini Yesu alilalaka?
You know why Jesus slept?
Jua alikuwa nyuma ya neno lake. Biblia inasema Mungu iko nyuma ya neno lake.
Because God was behind his word.
Yeye iko nyuma ya neno lake.
He is behind his word.
Anajua nilishasema na niko nyuma ya neno langu.
He knows that I have spoken and I'm behind my word.
Akalala sababu anajua nilishasema na ndafika kule ngambo.
He has spoken. He knew that he has spoken and he knew that he's going to get there.
Unajua kuko maneno ni Yesu yenye Mungu anasema juu ya maisha yetu.
You know, there's some things that God said on our life.
Lakini problemu yenye tuko nayo tungali na uoga.
But the problem that we have, we are so fearful.
Unajua mitume Yesu alishasema twende ngambo.
You know, disciples, Jesus had always spoken, let us go to the side.
Biblia inasema kukavuma upepo mkubwa sana.
And the Bible said there was so much wind.
Ai, swali yangu ni hii.
My question is,
Ayetu tunaweza kuwa na Yesu. Namna gani tunaweza kuwa na Yesu?
how can we have Jesus?
Na kisha tukutanane na majaribu.
And later on, met with some demons or temptations.
Yesu anatuambia twende ngambo.
He's the one who tells us, let us go to the side.
Biblia inasema yeye anasonde re na ke.
But the Bible says he is the one who's
Anasonde re, ana sio anasonde.
he is the one who's making the killing and the hurt.
Donc avant mafikiri wewe uipate yeye deja. Donc anajua biebi kumuwe mule ndani.
Before you get all those thoughts, he's the one who knows what is inside of you.
Maana ni kusema alijua kwenye tuko tunaenda kama kuko dharuba itainuka mwa.
We saying he knows where we're going, there is windy.
Aibu tuko na Yesu kisha dharuba iinuke.
How can we have Jesus and the wind is going on?
Juu ya nini?
Why?
Hello.
No.
Hello. Aye tuko na Yesu kisha bakuite ngumba uzalaki.
How can you have Jesus and they're calling you a marvelous?
Aye uko na Yesu na unapitisha miaka uolewe.
How can you have Jesus and you pass years without getting married?
Aye uko na Yesu na unapitisha miaka uoe.
How can you have Jesus and you years pass without having a wife?
Mukatili wanakujua kama wewe ndio mama muombaji.
In your street, they know you are the prayer warrior.
Akitafuta watu wanaokoka mkatie, wewe uko ndani ndio wanaokoka.
When they're trying to find some believers, you're inside of those believers.
Lakini uko na kitu mwenye kwako haiendeke.
But something to you is not going on with you.
Uko na Yesu, mbona hauolewe?
You have Jesus, why you not getting married?
Juu ya nini?
Why?
Amen.
Amen?
Juu ya nini?
Why?
Asema watakutana na dharuba.
They met with wind, strong wind.
Sasa wanakutana na ile dharuba.
When they met with the wind,
Kosa ya kwanza walifanyaka.
the first errors that they made,
Kosa ya kwanza yenye mitume walifanyaka pale kwa dharuba.
the first mistake that the disciple made,
Wakaanza jipigania wenyewe.
they start fighting for themselves.
Kuliko kulamusha Kristo sasa dharuba inaanza.
Instead of them waking up Jesus when the wind started,
Wao wakaanza penda kwanza watie nguvu zao wenyewe, waanze jipigania.
they start putting their strength first.
Wanakamata. Sura hiyo tutatoka mwezi dharuba.
We know we're going to get away from this.
Yeye mwenye aliwaambia mwende yuko pale analala.
The person who tells you guys, let us go, he's already sleeping.
Sisi mulamushe tu mwambie kaka, mwambie tu kaka.
And tell him, brother, you the one who tell us to go.
Wewe ndio tuambia tuende. Sakope inakuwa haya.
And this, how's this mission?
Hii njia kabisa ndio tuambia tupite.
This is the way that you tell us to go.
Njoo ni tupite tupite. Tungepita murakusi.
Why would you tell us to go there so we should go up, we should go to the different way?
Wewe vyote vitu kwangu, mbona unafadhili?
Everything that we're in, why are you trying to ignore it?
Lakini wao wakaanza kwanza kujipigania wenyewe.
But then they start fighting for themselves first.
Hakuna kitu inaweza jitosha mwenyewe kama uko unajipigania wewe peke.
They said they're gonna overcome us, but they're not gonna overcome. They're not gonna win.
Wakati Bwana alifanya hatua ya kuingia mumai,
When Jesus went to the step of getting the water,
shetani naye akainua pepo zake ndani ya maji.
and also said bring his demons out of us out of the water.
Sikia nikwambie, kama uko Mkristo,
Listen, let me tell you, if you are a child of God,
kila hatua ya maisha yako
every step of your life,
shetani naye anatendaka, kila hatua ya maisha yako iko na jaribu yake.
every step of your life, Satan also is watching it.
Kila hatua ya maisha yako shetani anaijaribia.
Every step of your life, Satan is also testing.
Lakini mwenye anatupitishaka tu mwenye yote ni Mungu.
But the only person who makes us overcome that is God.
Shetani naye akapanda pepo zake ndani ya maji.
Satan also put his demons inside of the water.
Biblia inasema pepo ikavuma.
And the Bible said the wind blew.
Mitume wakajipigania wenyewe.
And the disciples started fighting for themselves.
Wakafanya yote ili wajipiganie wenyewe.
They did also that they can fight for themselves.
Hakuna mtu mwenye anaweza kujipigania mwenyewe maisha.
There's no one who can fight for themselves.
Kuna ule baba mbele ya mbele ule mwenye alikuwa kwa kisima miaka 38.
I remember that father was at the well for 38 years old. For 38 years.
Hakuna siku ule baba alijipiganiaka kwenda jitupa mwani.
There's not day that that father trying to throw himself inside of the well.
Alikuwa pale.
He was there.
Watu waisha mzomea.
People have disobeyed him, or people start laughing at him.
Watu wanamcheka. Watu wanasema huyu hautapona, tuone kitu utapona.
People say you're not going to get healed. Let us see how you're going to get
Unajua pale pale kukisima
You know where the well is?
kulikuwa watu wengi walikuwa na watu wao.
There were so many people having their own people also.
Na kama unapona unamwachia yule baba kilalo.
And if you get healed, you live in the thing for that, everything that you have for that man.
Maana Biblia Yesu alikuwa kwa dua yao pale.
And the Bible says he was the one who was like the owner of that well.
Hali ya maisha yenye uko ndani.
The situation of life that you live in,
Watu wanaweza kuita wewe ndio dua yao.
people might call you as the girl.
Ah, ule baba wapi anakuwa tu vile wapi
And that mother, oh man, they always like that.
ule baba wapi ni kapapa kawaka iko tu pale.
Oh, that brother.
Ndio unajikuta uko muhali mwenye natuma watu wanakupanga jina.
You find yourself in some situation where people give you names.
Ule bwana alikuwa tu pale mbele ya kisima cha Betsaida.
That man was just right there in front of the wall.
Nani ambaye kumtupa mumai?
Who can throw him inside of the well?
Yesu anakuachiaka wakati ya watu waseme juu ya maisha yako.
Jesus lives in a place where people are talking about all your life.
Hata uko pamoja naye, lakini anaacha kwanza wakati
Even if you are just with him, he lives the time.
watu waseme juu ya maisha yako.
People just talk about your life.
Maana asili ya mwanadamu ni kuteta mwingine.
Because the culture of human beings is gossiping one another.
Asili ya mwanadamu ni kudharau mwingine.
And the culture of human beings is just disobeying each other.
Asili ya mwanadamu ni kuona mwingine hataweza.
They feel like the other person is not going to do it.
Mimi nakumbuka siku nilikuwa ku Tyson.
I remember that I went to Tyson.
Mimi natumika ku Tyson, mikono kanivimba.
I was just working there, my hands were swollen.
Watu wakaniambia sitaweza maisha ya Marekani.
And people tell you you're not going to be able to overcome the life of the United States.
Nani alikwambia kama sitaweza maisha ya Marekani?
Who told you that I'm not going to overcome the life of the United States?
Kama mtu anashindwa kazi ku Tyson, basi wote walikuwa hapa wanatumika ku Tyson.
If a person is not able to do the work at Tyson, is anybody that works at Tyson?
Watu wakaniambia hautaweza maisha ya Marekani.
And people tell me you're not going to be able to overcome the work of the United States because my face was swollen.
Juu mikono ilinivimba ku Tyson. Njoo mwanadamu.
That's the human being.
Mwanadamu anakuonyesha kama hautaweza.
A human being show you the picture of discouragement.
Mwanadamu anakuonyesha kama hautatoka ndani.
The human being show you the picture of not getting out of the trouble that you're in.
Ile ndio mwanadamu yeye anasema.
That's the nature of human being.
Lakini mtu mwenye kuna hatua pamoja na Kristo
But a person who have stepped with Christ, is everyone is a person of everything.
ni mtu mwenye kwake kila kitu ni somo. Kwenda mawimbi inuke namna gani?
No matter how the wind blows,
Kwanza haijalishi hata Yesu alamuke.
it doesn't matter if Jesus waking up.
Hata Yesu hasilamuki.
Even if Jesus wake up,
Haina maana hata asilamuki.
it doesn't matter.
Lakini presence yake tu mu maisha yangu.
But his presence in my life,
Unajua presence ya Yesu tu mu mashua.
you know, the presence of Jesus in that boat.
Hata zaruba ilimutaka namna gani.
No matter how the wind was going to blow,
Hata Yesu alibakiaka wa kulala hadi na mtaka.
no matter if Jesus was going to sleep without waking up, the wind was not going to take him anywhere.
Zaruba haiji mabebaka pasi. Juu kuko presence ya Kristo.
Because there's a presence of Christ.
Kama presence ya Kristo iko ndani ya nyumba yako,
If the presence of Christ inside of your home, not even there is famine inside of the world, your home, there will always be food.
hata njala ingie dunia mzima mwako, hakutakosekana chakula. Kama presence ya Kristo iko ndani ya maisha yako, hata magonjwa iinuke namna gani, haitakubeba pasi, sababu Kristo iko hapa, analala ni presence yake.
Because you know that the presence of Christ is inside of your home. No matter how sickness is coming, it's not going to take you anywhere because
Lakini saa ilirudia, watu wakafunika macho.
But when he came back, everybody was blind.
Kama tu presence ya Mungu
If only the presence of God is inside of the church, the presence.
iko ndani ya kanisa. Presence. Yeye alikuwa analala.
He was sleeping.
Mais presence yake ilikuwa ndani ya bateau, ndani ya mashua.
But his presence was inside of that boat.
Lakini juu ya uoga ya mitume
But because of the fears of those disciples,
enye balishajipigania banashindwa.
they fight for themselves and they fled.
Bakaona kama presence ya Kristo haina nguvu.
They felt like the presence of Christ do not have power.
Inaomba bablamushi.
They must wake him up.
Amen. Inaomba kutafuta presence ya Mungu ndani.
You must search for the presence of Christ.
Inaweza kuwa Yesu anasema kitu.
Maybe it's possible Jesus did not say anything,
Mais presence.
but his presence.
Unaona mtu mwenye iko anatembea na presence ya Mungu.
You know, a person who's walking with the presence of God,
Anajua dalili za mwisho.
he knows the situation of the last days.
Maana presence ya Mungu, ile presence yake inakufundisha vitu.
Because his presence is teaching you stuff.
Mtu mwenye iko anatembea na presence ya Mungu
A person who's walking with the presence of God,
ni mtu mwenye iko anajua jinsi dunia iko inatembea leo.
he is the person who knows how the world is going today.
Hapana leo yenye unakuta mtu iko anapenda kuwa pastor na hana presence.
And it's not like today where a person want to be a pastor and they do not have the presence of God.
Bibi unajua huko mafundisho mabanaita eschatology.
There is some teaching what they call.
Eschatology, ile eschatology kusema inatufundisha dalili ya siku za mwisho.
At this topic, it teaches us
Scripture.
the eschatology. Yes. The eschatology teaches us the picture of the last days.
Na ile eschatology kuna mafundisho moja inasema hivi.
And now inside of this eschatology,
Yenye inasema alama munane ya dalili ya siku za mwisho.
it says 8 signs of the last days.
Na ile alama munane ya dalili za siku za mwisho, ya kwanza inatuambia tu, inasema kutakuwa multiplication ya manabii.
And those 8 signs, in one of those signs is that there will be multiplications of prophecies.
Na ile multiplication ya manabii kuko ba mingi ba faux na ba vrai.
And in all those multiplication of prophecy, there are true prophecy and also false prophecy.
Aizo unaweza penda ukuwe nabii na auye verset biblique.
How can you want to be a prophet and you do not know any scripture?
Nabii anatembea neno la Mungu.
A prophet walking
Wewe haujui neno la Mungu.
you do not know the word of God.
Maana presence ya Mungu inatoka ndani ya neno lake.
Because the presence of God is coming from his word.
Wewe haujui neno la Mungu.
You do not know the word of God.
Wewe unataka namna gani ukuwe nabii?
How can you want to be a prophet?
Wala unataka namna gani ukuwe mtumishi wa Mungu?
How can you want to be a servant of God?
Na hauna ule Mungu haumuyue.
And God himself, you don't even know him.
Juu utabirie watu nini?
To just prophesy to people what?
Unajua ni furaha sana
You know, it's really happiness.
ile dalili zisikutimilikie wewe.
Those signs should not come on you.
Omwe wewe uko unaziona kwa mbali useme ule baba iko mfrimason.
It's better for you to see from far away and see that man, that brother also is
Ule dada niko mubanabii mubanabii babongo.
And that sister also is inside of the false prophecy.
Ile kitu sikufikia.
Let not that happen to you.
Juu inaweza kufikia vile unalisikia kukufa vile na mbinguni hapo.
It might happen to you and that happen. That and you won't even see that anymore.
Omwe ile kitu kwako ikuwe mbaya.
It's better for that thing to happen.
Na wewe uko na shota bila tu kama hauna presence ya Mungu, acha kuingia kwa Mungu.
Because if you do not have the presence of God, do not get into God.
Itika shuka chini ya watumishi wa Mungu wakufundishe.
Now fall on your knees to the teaching.
Uliwe kwanza maneno ya Mungu kisha ndio kwa nabii.
Know first the word of God so that you can be.
Hakuna nabii mwenye hakufundishwa na Mungu.
There is not a prophet who was not taught by God.
Ni juu ya kutafuta presence.
It's just searching the presence of God.
Amen. Presence ya Mungu ilikuwa ndani ya mashua.
The presence of God was inside of the but the disciples and they said,
Lakini mitume wakaogopa. Bakasema hii jaribu moja, hii mashua moja, hii hewa yenye inakuya, hii dharuba yenye inakuya, si peke yetu hatutaweza.
this temptation, this boat, the situation was this wind. As for ourselves, we can't.
Tulishapima tunashindwa.
We have tried and we failed.
Sikia nikwambie.
Let me tell you.
Unajua dharuba
You know, the wind
inakuya juu ya Njia ya mwanadamu.
It just comes so that it can lose your way.
Ikutoshe munjia zako ikuweke munjia nyingine.
To take you from where you are and take you in a different way.
Na zaruba ni miba tu, ni miba yenye inakuya, jua itaipiga na kauka na inakosa nguvu.
And when it's just like needles, when the little sun is going to dry and they grow more strong for them.
Wakasema tumulamushe.
And they said, let us wake you.
Hatutaweza.
We cannot be able to do it.
Hatutaweza.
We cannot be able to do it.
Tulamushe ukaka.
Let us wake up this young man.
Juu ukaka ndio mwenye tuambia twende.
But this man, he's the one who tells us, let's go.
Hadi tuambia twende.
If he did not tell us to go, maybe we'll not be able to meet this.
Hatungekutanana na hivi. Unajua Petro yeye ni mtoto wa mali.
You know, Peter is the child of God.
Petro ni mlowaji tangu mtoto yake.
Peter is a fisherman.
Akaangalia ile dharuba.
And he checked the wind.
Anasema tangu nilianza Roma mwa maisha yake dharuba.
And he says, since I stopped fishing, this wind is way different.
Hii ni dharuba iko tofauti. Petro akasema ba Martha tulamusha akakapeti.
And Peter said, no, let us wake up this young man.
Juu Petro alituambia tukuje.
Because he's the one who told us to come over here. And they wake Christ.
Bakalamusha Kristo. Amen.
Amen.
Bakalamusha nani?
Who did they wake?
Bakalamusha Kristo.
They wake up Jesus.
Malgré presence ya Kristo ilikuwa ndani ya mashua.
Even though the presence of Christ,
Lakini sababu wao walikuwa na boga wakasema acha tumulamushe.
but because they have fears, they said, let us wake him up.
Bakamulamusha.
They wake him up.
Lakini kitu ya kwanza yenye Yesu alifanya.
But the first thing that Jesus did,
Kitu ya kwanza yenye Yesu alifanya. Kwanza alinyamazisha dharuba.
he calmed the wind down.
Kwanza alinyamazisha dharuba.
First, he calmed the wind down.
Akasimamisha matatizo.
And he stopped all the problems.
Akatuliza kilio.
And he calmed all the cries.
Akatuliza kukataliwa.
And he calmed all the denial.
Akatuliza kudharauliwa.
He calmed all the shameful things.
Akatuliza kuchekelewa.
And he calmed all the things that people laugh at you.
Yesu sana analamuka ndani ya maisha yako.
When Jesus Christ woke up inside of your life,
Anatulizaka kwanza ile kitu yenye iko inakusumbua wewe.
he first can calm the thing that is bothering you.
Mbele ya yeye kusema na wewe, anatuliza kwanza ile kitu yenye inakusumbua.
Before he speaks to you, he comes the thing that is bothering you.
Sababu anajua hawezi sema na wewe na ungali na mafikiri inazunguka kwa vitu vingine.
Because you know he cannot speak to you. And you still have things that confuse you all the time.
Inaomba kwanza atulize kitu yenye iko inakusumbua ili wakati atasema na wewe umusikie.
He must first calm the thing that is bothering you. When the time comes for him to talk to you, so he can be able to listen to you.
Akatuliza kwanza dharuba.
He comes first the wind.
Hakuanza akasema na mitume bado na dharuba ingali.
He did not start talking to the disciple when he was still bothering.
Maana nilijua nikisema na mitume na kungali dharuba, hapo hawatanisikia mimi, lakini watakuwa tunaboga ndani yao.
Because he knew if you were going to talk to they cannot listen to you. They're still going to have fears inside of them.
Sasa kusudi nitoshe boga, kwanza nitulize dharuba.
So in order for me to take the fears out of them, let me calm down this wind first.
Hakuna mtu mwenye anaweza tuliza matatizo yuko ndani ya maisha yako.
There's no human being who can calm all the problem that is inside of your life.
Kumbuka tangu uliingia kama matatizo maisha,
Remember, since you enter into problems,
baba yako alishaimaliza,
your father finished it,
mama yako alishaimaliza,
your mother finished it,
guvernema yako ilishaimaliza,
the government finished it,
rafiki yako wa mbali alishaimaliza,
your closest friend have been finished it,
mke wako wala mume wako alishakaimaliza,
your husband or your wife have been finished it,
myomba wako wa kanisa yako alishakaimaliza.
your church or your uncle have finished all your problems.
Maana kuko na makanisa yenye haiwezi kuweza kumaliza matatizo,
Because there's also churches who cannot finish your problem.
isipokuwa mwenye anaweza maliza matatizo,
The only person who can finish your problem,
mwenye iko na uwezo wa kunyamazisha matatizo,
the person who has the power of coming all the problems,
mwenye iko na uwezo wa kunyamazisha magonjwa ambayo yanakuwa yanatawala ndani ya maisha yako,
the person who has the power of coming all the sickness that you have.
mwenye iko na uwezo ya kumaliza batu wenye unaona ye Mungu ndio anabadilisha, anachaka kinywa wenye walikuwa na kucheka jana bakupate leo.
You know, God himself is the one who changed the mouth of those who used to make fun of you, to praise you today.
Yeye ndio anakuwa na uwezo ya kupakala mafuta.
He's the one who has the power or the strength of putting lotion on you.
Macho yenye ilikuwa na kuona, macho yenye ilikuwa na kuona unasamuke na anasema
The things that the people, the eyes that used to see you, you try ashes on you.
nyo kale ka Pastor Kizombo haka.
And now people, those same people start saying, oh, that's the pastor Kizombo.
Mbona kanakuwa kalebra?
Why is he shining now?
Amen. Mbona kila saa kale ka Pastor Kizombo haka?
Is this the same pastor we used to see?
Mbona kanakuwa kekunda?
Why is he so shining?
Ndio Pastor Kizombo huyu.
This is Pastor Kizombo.
Mbona anakuwa na mtu gani ya bei?
Why does he have a good car and expensive?
Ndio Pastor Kizombo huyu.
This is Pastor Kizombo.
Mbona anakuwa hivi na hivi na hivi?
Why is like this right
Sababu kuko mafuta ambayo Kristo.
Because there is oil which Christ.
Unajua Kristo hawezi kuwa mu maisha yako na akose kukupakana mafuta.
You know, Christ cannot come inside of you without putting oil on you.
Ndio kwa kitu ya kwanza. Biblia inasema hivi: je, kwa harufu ya maji hii mti inaweza pata tena uzima?
The Bible said this. For the smell of water, this water can be able to get life.
Maana Yesu ndiyo maji na uzima.
Which means Jesus is the eternal water.
Kwa harufu ya Kristo tu maisha yako,
Only the smell of Christ in your life.
mwili yako inabadilika.
Your whole body.
Inabadilika kusudi wenye walikuwa na kucheka
Your body changes because for those people who
waoneshe mikono, waseme baita, nasema kule uone, kule uone.
they'll start saying, come, come, let's see.
Huyo yule njoo ule
Is it the same person?
yeye yule kweli, njoo ule mbona na sapi.
Is this the same person looking on?
Ah, ni mambo ya kunepa, uyuse na vitu.
You know, they just bought their clothes. You know,
Wewe utabakia huko na teta, kumbe yeye Mungu alishamfanyisha hatua.
you're gonna stand there gossiping, but yet God is just that person.
Wewe utabakia huko unajiuliza tu maisha yako, kumbe Mungu alishabadilisha ule mtu.
You are gonna start asking yourself, is this
Wewe utabakia huko unasema kumbe Bwana alishamaliza matatizo ya maisha yake.
you must set a sign of the God is
Yesu, Biblia inasema sasa Yesu alifika mbele ya mji wa Bethfage.
And when the Bible said when Jesus went to the part of the and he said, bring me a horse so I can go.
Akasema mniletee punda, mniletee punda nipande. Sasa alipanda yule ya punda.
When he went on top of the horse,
Watu walikuwa washazoea ile punda inafungiwa tu pale.
the people used to know that the horses come to what day.
Watu hawakuwa na ile punda kama inatembea.
People did not know if that a horse walked.
Lakini watu walikuwa na ile punda inafungiwa na mwisho wa kamba yake ndio kwa hapo.
And the people only knew that
Lakini sasa aliona Kristo yuko juu ya ile punda.
but when they saw Christ on top of that horse,
Wanagusana wanasema njoo ile punda hapa.
they start touching each other and start asking, is this the same horse or what?
Njoo ile punda ya Bethfage, mbona ile punda ili mbona ilikuwa pale?
Is this the same horse that Bethphage used to own?
Eske njoo ile.
Is it?
Njoo alikuta punda ina banatandikia punda inaanza tena. Hayo Yesu ndio alitembeaka yule manguo.
There's now preparing the worst for them. A nice place for the worst.
Haiko miguu ya Yesu ilikanyaga kwa manguo.
The feet of Jesus went on top of those clothes.
Biblia yangu haikusema vile.
My Bible did not say that.
Lakini walitandika manguo.
But they put the clothes on the floor.
Sababu Kristo alikuwa ashaingia ndani ya punda.
Because Christ was already inside of the horse.
Punda ikatembea hiyo miguu.
The horses start walking on top of the clothes.
Sikia nikwambie, yeye mwenyewe kuna uwezo wa kunyamazisha kitu inakusumbua.
Whom he had the power of coming that
Hawezi inyamazisha kisha na aende mbali na wewe.
He cannot come and get away.
Akinyamazisha matatizo ya maisha yako na anaingia ndani yako.
If he comes the problem out for your life and he also enters inside of your life.
Maana hakunyamazisha dharuba na akatoka nje ya watoto.
He did not come the wind and getting out of the boat.
Alinyamazisha dharuba na akaikala presence yake tena ndani ya mashua.
He did come the wind and his presence also inside of the boat.
Wakati alinyamazisha dharuba,
The time when he come to the wind,
sababu mitume hawakuwa wanajua viko natembea na nani.
because the disciples did not know who they were walking with.
Inaonekana mitume Yesu alikuwa hawamuelewa mzuri.
It's possible that the disciples did not understand Jesus well.
Mitume wakasemezana,
And the disciples start talking to each other.
huyu ni nani?
Who is this person?
Nabii huyu ni nani?
Who is this person?
Sikia mtu mnatembea na miaka
Listen, a person whom you're working with for 3 years.
alimultiplie mikate na samaki mkaikula,
He have multiplied the bread and also fish and eat it.
mukashiba na ingine vitunga mukabeba 12, mukabeba kwenu.
He was full and other baskets you took home.
Lakini mungauliza huyu
But yeah, you still ask, you have doubt, who is this person?
ni nani?
Who is this person?
Sababu aliona hakuna mwanadamu
Because he saw there's not human being
mwenye alikuwa na uwezo wa kunyamazisha ile hali ya dharuba ilikuwa na Mungu.
who have the strength or the power of coming to the wind.
Hakuna mwanadamu mwenye angeweza kunyamazisha ile dharuba ambayo ilikuwa inainuka.
There's not human being. There was not human being who was able to come to the storm.
Sasa Yesu alinyamazisha.
When Jesus came down,
Akauliza, huyu ni mtu gani mwenye hata pepo ya maji?
they asked, what kind of a person is this? Even the wind in the water.
Nikasema pepo ya maji na pepo ya dunia kuko tofauti.
He said, the demons of water and demons of the earth is way different.
Basema hata pepo ya maji
Even the wind or the demons of the water
nayo inamtii.
is also obeying him.
Huyu ni nani?
Who is this?
Watu watauliza juu ya maisha yako.
People are going to ask for your life.
Aligusa wapi?
Where did that person touch?
Jua kwegisi iko pale.
So that that Is the way they acted.
Alienda kwa mganga gani?
What type of doctor the way they went to?
Juu mnajua wakati ndio unabarikiwa,
You know, the time when you are blessed,
kusudi watu wafikie kujua kama Kristo ndio alikubariki.
in order for people to find out if he the one who blessed,
Banakuwaka walishajipoze makestio mingi sana.
they've been asking themselves so many questions.
Eska iko makuta babake mwalikufata ndio alikubariki.
Isn't it that the man of the father who died?
Ndio kusudi mtu awazia se Kristo alikubariki.
In order for people to understand it's the Christ who will bless you,
Inaomba ule mtu naye akuwe mtu wa Mungu.
a person must be a child of God also for them to understand.
Biblia inasema akanyamazisha zaruba.
And the Bible says, come out of the wind.
Aliponyamazisha zaruba, mitume akajiuliza, huyu naye ni mtu gani?
When they come down, and the disciples asked themselves, what kind of person is this?
Huyu ni nani?
Who is this?
Bo walikuwa naenda ngambo. Walikuwa naenda ngambo.
They were going to the other side.
Hawakujua nini wanaenda kwa kule ngambo.
They did not know the reason of going to the other side.
Bali waambia tu twende ngambo.
They only told them, let us go.
Hawajui nini wanaenda fanya ngambo.
They did not know what they were doing on the other side.
Hawakujua wanaenda ngambo kwa nani.
They did not know where they were going to.
Hawajui wanaenda ngambo kutafuta nini.
They did not know where they were going to look for on the other side.
Hawajui wanaenda ngambo kukula nini.
They did not know what they are doing there.
Kama wanaenda kucroisade, kama wanaenda kukonsere, kama wanaenda kunyumba, ndio hawajui niko tunaenda.
If they did not know if they were going to the concert, they were just going.
Twende ngambo.
Let us go to the other side.
Amen.
Amen.
Biko msafari wanaenda ngambo.
There was a trip going to the other side.
Bakaepuka kwanza ile hatua ya kwanza, ile zaruba ya kwanza ilibaderange munjia.
The first, I called the first wind that was bothering them on the way.
Hata kisi walikuwa naenda na Kristo,
Even though when they were going with Christ,
lakini walikuwa wanaenda wanajiuliza, huyu nani? Huyu ni mtu gani?
they were still asking that, who is this person?
Mwenye anasimamisha, mwenye zaruba tuliona inatulia
The wind is obeying him.
na biko naenda tu.
And they were just gone.
Biblia inasema akafika ngambo.
And the Bible said they went to the other side.
Sasa anafika ngambo, anasema kwa hapa sasa ni ngambo, tuangalie yaka kaka tuangalie kwa ngambo sisi.
They reached to the other side and they started asking, now we're on the other side. Let's see what this person is going to do.
Unajua Yesu haezi kuambia neno kwa bure.
You know, Jesus cannot tell you something for free.
Kila mtu hapa yuko na vile Kristo alishamwambia juu ya maisha yake.
Each one of you here, Christ has something that he said to you.
Lakini problemu yetu tungali nao, tuko na boga ya maisha.
But the problem that we have, we fear life.
Lakini tukitii sauti yenye Yesu alisema.
But if we obey the voice of Christ,
So enye alishasema na alishasema, hakuna mwanadamu mwenye anaweza tosha yenye Kristo alisema juu ya viatu.
no human being can avoid the thing that Christ has speak on you.
Hata shetani akuye aikale ndani ya nyumba yako.
Even if Satan come and sit on top of your home.
Yeye kama alisema utaolewa na miaka 12, utaolewa na 12.
If Jesus has spoken that you are going to get married at 12 years old, you are going to.
Yeye kama alisema utauza gari na miaka 70, utauza gari na miaka 70.
If he has spoken that you are going to buy a car when you're 70 years old, you are that car will happen.
Yeye kama alisema, mimi nakumbuka tulifanya mkirefishe pale nilifanya miaka 14.
I remember I was in a refugee camp for 14 years.
Niko refugee 14.
I'm just a refugee for 14 years.
Mais nilikuwa refugee kwa, c'est pas refugee wa mtaa.
I was a refugee, not a refugee of the camp.
Nilifanya miaka 14.
I did 14 years.
Mwele 14 nilitafuta Ulaya kunjia zote, na maana nilitafuta na pata franga, nafanya hivi na hivi.
And in that 14 years, I get money everywhere before.
Siku niliviachaka nikasema basi sitafanya, mimi nachoka. Nikaanza tafuta pesa.
The day that I leave, I said, oh no, I'm so tired, leave.
Leo peke nikatoka.
Itself just opened the way.
Unajua kile ni Yesu alisema juu ya via.
You know, the thing that Jesus has spoken or promised on top of your life.
Anasema ce qui est écrit est écrit.
Okay.
Yenye iliandikwa imeandikwa.
Whatever is written is already written.
Yenye Yesu alishapiga muhuri inabakia ile ile muhuri.
Whatever sign that Jesus Christ has put there, it's just a sign.
Hakuna mwanadamu mwenyeko na angle ya kunyamazisha muhuri ya Kristo.
There's no human being who has the power of unsealing the sign that Jesus Christ has done.
Hakuna mwanadamu mwenyeko na mamlaka na nguvu ya kunyamazisha muhuri wa Kristo.
No human being who has the strength or the power of covering the sign of God.
Akisema na inabakia amina na amina basi.
Whatever he said is amen and amen.
Bakafika ngambo.
And they went to the side.
Misio ya Kristo kule ngambo
His mission of Christ on the other side
ilikuwa tu aende ponya ule mtu mwenye alikuwa kwa makaburi basi.
was only to heal the person who was on a cemetery.
Hakukuwa mwingine misio.
He did not. He was not in The mission.
Mission yake alipenda ende na mitume yake
His mission was taking his disciples
baone yule mtu kisiko nasumbua taifa,
to see how that person bothering the nation,
kisha yeye amuponye.
and after that to heal that person.
Amen.
Amen.
Yesu akafika ngambo akaponya yule mtu.
Jesus reached on the other side and healed the person.
Sikia nikwambie, ngambo mu maisha yetu ni siri.
Let me tell you, side in our life is a secret.
Juu yeye anakuambia twende ngambo, wewe wewe ngambo kwa nafanya.
Because he tells you to go to the side, but you do not know what to do on the side.
Kumbe kule ngambo ndio kuko baraka zako.
Maybe on the side, that's where your blessing is.
Kule ngambo ndio kuko furaha yako.
Maybe on the side, that's where you're happy.
Unaweza kuko watu mingi tangu alifika Ulaya habana furaha.
You know, there's a lot of people came to the United States, but they're not happy.
Na Muafrika banaelewa kama kakangu yuko Ulaya ndio atanisaidia, ataniuzia nyumba, ataniuzia gari, atafanya hivi na hivi na hivi.
You know, but in Africa, people know my brothers in the United States or Europe, they're going to buy me a house.
Kumbe wewe uko hauna furaha.
But you are here, you do not have happiness.
Kumbe wewe uko hauna uwezo.
You do not have the power.
Kumbe wewe uko hauna kitu, hauna hata kitu.
Maybe right here you have nothing.
Kwenu wanaelewa wewe ndio ulikonzia familia.
But the truth is that you are
Wewe ndio tumaini ya familia.
the hope of the family.
Juu huko Ulaya.
Because you here in Europe or America.
Na unaweza kuwa Ulaya banakuwazia uko likonzi, kumbe wewe huko ni kesho asubuhi, kesho.
But maybe you back in you here and people start, asking questions.
Kwa maisha yetu tumtafuta Kristo.
In our life, we should search for Christ.
Kila kitu ambacho tutakuwa nafanya tuwe pamoja na Kristo.
Everything that we are going to be doing, let us be with Christ.
Kila kitu hatua ile tutafanya ndani ya maisha tuwe pamoja na Kristo.
Every step or every level, let us do it with Christ.
Na kama